بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. للإمام الآجري رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelee باب ذكر أخلاق من يقرأ على المقرئ. قال رحمه الله تعالى: حدثنا أبو شعيب عبد الله بن الحسن الحراني قال حدثنا أحمد بن عيسى المصري قال حدثنا عبد الله بن وهب عن مالك بن الخير الزبادي من أهل اليمن عن أبي قبيل المعافري عن عبادة بن الصامت رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس من أمتي من لم يجل كبيرنا ويرحم صغيرنا ويعرف لعالمنا. قال أحمد: يعني يعرف حقه. قوله صلى الله عليه وسلم: ليس من أمتي. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: هذا النفي إنما يرد في الأمور العظيمة التي حذر منها الإسلام. Kanusho la iman ama kuwa mtu si katika ummati Muhammad au si katika sisi, hili huja katika mambo makubwa ambayo Uislamu umetukataza. Haimaanishi kuwa anayefanya hivi moja kwa moja atatoka katika Uislamu, la, ni kuonyesha kuwa hili jambo si jambo dogo, bali ni katika madhambi makubwa. Qala wa mithluha قول النبي صلى الله عليه وسلم: ليس مني، كقوله: من غش فليس مني، أخرجه مسلم. Mwenye kufanya ghushi si katika mimi. Kwa hii haimaanishi kuwa atakuwa amekufuru, la, kuonyesha kuwa hii ni katika madhambi makubwa. Kwa hiyo maana yake nini? Qala wa ma'naha laysa minna ma'ashira almu'minin alladhina lahum thawabun min Allah la 'uqubata ma'ahum, si katika sisi waumini ambao watalipwa malipo na Allah subhanahu wa ta'ala ambayo hayana adhabu ndani yake wala mateso. Bimaana akilifanya hili mja amejiweka mwenyewe nafsi yake katika hatari, yuko tahta almashia. Allah subhanahu wa ta'ala akitaka atamsamehe na akitaka atamadhibu kwa kadri ya kosa alilofanya. Kwa hivyo atakuwa si katika wale ambao moja kwa moja wataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala bila ya adhabu. Lidhalika فإن من ارتكب الأمور المنهية عنها في هذه الأحاديث فقد عرض نفسه للعقوبة. Ingia hayo tusema yoyote anayefanya jambo katika mambo haya yaliyokatazwa katika hizi ahadithi, basi amejiweka nafsi yake Hiyo yaweza kuadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kama amejiweka nafsi yake katika adhabu, aliyadhu billah. ولم يكن من المؤمنين الذين يدخلون الجنة بدون سابقة عذاب, wala hatakuwa katika wale waumini ambao wataingia peponi bila ya kuadhibiwa kabla ya hapo. ولا يصل المرء إلى هذه المرتبة إلا بتحقيق فعل الواجبات وترك المحرمات. Na mja hawezi kufikia daraja ya kuwa yeye ni katika wale watakaoingia mwanzo peponi bila ya adhabu, isipokuwa akihakiki jambo la kutekeleza yale ambayo ni wajibu juu yake na kujiepusha yale yaliyoharamishiwa. ولهذا لا يأتي هذا النفي ليس من أمتي أو ليس منا إلا عند ترك واجب أو فعل محرم. كنا هي لفظية ليس من أمتي ليس منا haiji isipokuwa katika mtu kuacha jambo ambalo ni wajibu kwake yeye kulitekeleza, au fi'li muharramin, au haliji isipokuwa litataja jambo ambalo ni wajibu mtu akaliwacha la wajib, au akafanya jambo ambalo ni la haramu. Ndio utaona laysa minni, laysa minna, laysa min ummati. Ukitizama mbele utakuta imma amewacha wajibu huyo, ama ametekeleza jambo ambalo ameharamishiwa. والمؤمن يجاهد نفسه لتحقيق كمال الإيمان. Na mu'min atakikana apigane na nafsi yake kuhakiki ukamilifu wa imani. Huyo ndiye atakayeingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala bila ya kutanguliwa na adhabu yoyote. Ama anayefanya moja katika madhambi haya ambayo Mtume sasa laisa minna, hatusemi kuwa ni wajib aadhibiwe, la, hilo liko katika nini? Mashiatillah. Allah subhanahu wa ta'ala akitaka atamsamehe mja wake kwa fadhila zake na rehema zake, na akitaka atamadhibu kwa hikma yake na uadilifu wake Allah subhanahu wa ta'ala. قوله من لم يجل كبيرنا ليس من أمتي من لم يجل كبيرنا. وتروى هذه الجملة لفظ من لم يوقر كبيرنا, si katika sisi yule asiyemheshimu mkubwa wetu, mtu mzima wetu. Walijlalu huwa at-tawqir wal-ihtiram wal-ikram. Al-ijlal ni heshima, kuwaheshimu watu wazima. Maadamu ni mtu mzima, fanya heshima. Yawezekana yule mtu mzima akakukosea wewe, lakini kuwa na subra, ufanye heshima na yeye. Yasikitisha kupata baadhi ya vijana ambao wajinasibisha na sunna na hawataki kukaa katika vikao vya ilmu, haswa vikao vinavyosomesha vitabu vinavyofungamana na akhlaq. Kisha ukawaona kule nje wakifanya vituko vituko, au mashabiki waupenda usalafi lakini hawataki kuusoma. Hawa wako wengi tu, aweza piga mtu kichwa kwa ajili ya usalafi. Yani akaja mtu khurafi hivi akazungumza, atapewa maneno mpaka akome, hata makofi juu aweza kumpiga, lakini hataki kuusoma usalafi huyu, hahudhurii kwenye vikao vya ilmu. Sasa utaona kuna mambo mengine huyafanya kwa kuwa tu aupenda usalafi, basi watu wakanyosha vidole, maona usalafi huo. Sasa wale wakati mwingine mtu mzima ambaye pengine hajui sunna ama hafahamu sunna, hawana subra naye. Aweza kusema mtu kwa ukosefu wa ilmu akazungumza jambo ambalo ni kinyume na usawa katika dini, Akashambuliwa ajabu. Nishamuona mimi mzee mmoja alikuwa khurafi, sallallahu yusamihahu, sababu ni mtu mzima, kwa mtu mzima nafikiri ashafariki, sallallahu yarhamahu wasamihahu. Wakati ule nazungumzia miaka, Allahu musta'an, takriban miaka 20 iliyopita takriban, tulikuwa na darasa ndani ya msikiti tukisoma. Sisi bado tusoma madaris, tusoma ahkam at-tajwid, na nakumbuka al-40 an-nawawiyya sharh Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ila ta'liqat. Na msikiti ulioko katika mtaa ulikuwa ni huo tu wa makhurafi. Alfajiri waswali watu wawili hivi ama watatu, saa nyingine aswali yule mwenye kuadhini peke yake. Basi vijana wa mtaa, jamani, si tuendeni msikiti huu. Watu walikuwa wakiswali msikiti mwingine mkubwa zaidi, manake hakuna watu, hawaswali watu, alafu tufanyeni darasa, twendeni twendeni, Allah. Alhamdulillah, vijana wakana mwelekeo wa sunna, wakawa wabishiana alfajiri, kundi hivi kama watu 15 20 hivi shenda msikitini. Na hii ni kheri. Baada ya salatu alfajiri kuna kikao kando, hata si ati wachukua maiki wazungumza, kando tu hivi. Sote tulikuwa ni wanafunzi wadogo na umri mdogo pia. Basi pale tusoma juzu amma, hukumu moja tajwid, kila siku hukumu moja tajwid, alafu soma warekebishwa. Wana ikhwa fadhil, jazakumullahu khairan. Bwana makhurafi wakasikia mawahabi wamekuja, msikiti wetu ushatekwa na mawahabi. Kuna watu alhamdulillah alikuwa hawajawahi kuswali alfajiri, nafikiri na jamaa wakaanza kuswali. Mara siku ya pili tuona watu wengi msikitini, kunani jamani? Baada ya swala kazi nzima msikiti. Ya Rabbi, kunani leo? Mawahabi kwao. Mzee asimama msikitini, mawahabi kwao, tokeni hapa mawahabi. Kuna nini? Ninyi mwaogopa vijana wadogo wamekuja kusoma, wamekuja kuswali misikitini, mwafukuza misikitini. Kwa nini wafanye hivyo? Sallallahu yasamihahu ya Rabbi. Wallahi mimi naamini yule mtu alikuwa hajui kile anachokifanya kuwa ni makosa. Angelikuwa yajua ni makosa singefanya. Alhasil, vijana wakajikusana nyuma pale, tuko sote tumekaa. Nimewaambia mtoke. Sasa wale wengine maskini maratibu ambao wajawaja pale wakiswali fajiri washangaa, kuna nini? Kuna kitu gani hapa? Alhasil, wako katika vijana pale ambao walikuwa kidogo, msimjibu huyu mtu mzima, nyamazeni, tumwacheni. Msimjibu mtu mzima, amekulia na hayo mambo, ajua ndiyo haki. Nyinyi mwaja leo mwaja kumwambia kuwa ni batili, hata haelewi yeye wazungumza nini wewe, bali wakuona wewe ni mpotofu mkubwa. Sasa hapa lazima uwe na subra. Basi akaanza kutukana mmoja mmoja ambao walikuwa wakienda pamoja dhikirini, wakienda pamoja maulidini. Akamwambia kijana mmoja, wewe kuja hapa, achana na huyo. Ndio kijana akamwambia, bwana wewe mzee, achana na mimi, wewe unkuwa wanijibu. Bwana kijana kwa jeuri amwambia yule mtu mzima, wewe mzee, ninabeba mavuli mimi hapa, takudunga mavuli wa tumbo sasa hivi wewe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ya akhi mwache. Subhanallah, tamur al-ayyam, tamur al-ayyam. Yafikia wakati yule mtu mzima baada ya miaka nafikiri akagundua kwa makosa, kuona salamu alaykum, basi yaishe hadi alipita na nini basi. Ashahid katika haya matukio ambayo tumeyaona na tuyaona mara nyingi, hasa kwa vijana ambao wana hamasa na sunna, si sawa mutakutana na wazee kama hawa. Mtu ameleleka kuanzia mtoto, yeye ajua hii ndiyo dini. Ni ngumu sana kukuelewa wewe, kama anavyosema Zuhair ibn Abi Sulma, Kuhusu ujana na uzee na jambo hili la mtu kuwa mjinga, asema wa inna safaha ash-shaykh la hilma ba'dahu wa inna al-fata ba'da as-safahati yahlumi. Tofauti ya mtu mzima na kijana. Kijana baada ya kuwa mjinga yuwaweza kupata elimu akaelewa akarudi nyuma, lakini mtu mzima akiwa amekulia katika ujinga, samani sikusudii mtu mzima fulani ni mjinga, huu beti wasema hivyo, wa inna safaha shaykhi la hilma ba'dahu, usitarajie kuwa atakuwa na akili baada hapo, illa man rahima Allah. Kwa hivyo ni lazima uishi naye na nini? Na subra. Na hili laweza kukupata wewe nyumbani, ukampata mzee wako haelewi kabisa, bali kila akikuona akawa akutupia maneno. Yahitaji la sabra, ile heshima tu, kwa kuwa huyu ni mtu mzima, ibakishie pale pale, ni heshima, mpe heshima. Na hili ni lazima ajipambe nalo mtu wa sunna, kijana wa sunna. Ukijipamba nalo biidhnillah hili, kwa sababu kitu gani ambacho wao wanamuakhadha na manhaji ya salaf? Billahi alaikum, kitu gani utakikosoa katika manhaji ya salafu salih? Kikubwa wanachokizungumza utakwambia wale tabia gani wanazo wale bwana. Ukiwaambia kitu wakutolea ukali, sio kutukana, sababu ni mzee aona kama mbaya anatukana. Sasa we muwai pia kwenye ile akhlaq, basi kishampata kwenye akhlaq, basi hana lingine la kusema. Kwani wewe waona watu wa tablighi wengi katika watu waghurika nao na nini, wakimwona ajifanya mpole na nini, na hana upole huyo. Akikupata kwenye kona huyo hana upole wote. Hakuna watu ambao utamwona mkali kama yeye, akifika wakati wake utajua. Lakini watu wengi sema angalia vile wana akhlaq na nini, kumbe ni tasannu tu, ile ifanya tu. قال والإجلال هو التوقير والاحترام والإكرام، وإكرام كبير السن وإجلاله من إجلال رب العالمين. إكرام كبير السن kule kumkirimu mkubwa katika umri na kumheshimu ni katika kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Kama sahha عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال إن من إجلال الله إكرام ذي الشيبة المسلم. Katika kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, kumkirimu mtu mzima Muislamu, kuwa na heshima, mkirimu vile atakavyokuwa, mpe heshima yake kama mtu mzima. Hata akikutukana achana naye bwana, usimshughulikie. Na wallahi biidhnillahi ta'ala aweza kukutukana kisha akajirudi nafsi yake, mimi nafanya makosa lakini bado kijana hajanifanya kitu, basi tu fidhuli wangu mimi nilimtukana. Kijana hajanifanya kitu mimi, basi mwisho yajirudi mwenyewe, arudi nyuma. Kwa akhlaq biidhnillah tutaweza kuieneza hii manhaj kwa watu wengi sana. Kwa akhlaq, muamala mzuri na watu. Wayarham saghirana. Qala fasaghiru la budda an yuamala birrahma, mtoto mdogo ni lazima tuamiliane naye kwa huruma, tumuhurumie yule mtoto. Warifq watawaddud ilayhi, kuwa mpole na yeye, akupende wewe, mfanye akupende. Walmulatafati lahu, kwenda naye taratibu kwa upole. Liyanshaa muhibban lilkhairi, ili akulia akiwa aipenda khairi, muqbilan alayhi mustafidan minhu, elekea katika khairi na kufaidika nayo. Lakini ikiwa kila wakati utakuwa watoto wadogo hutaki kuwaona mbele yako, makosa. ويعرف لعالمنا. قال أحمد يعني يعرف حقه. قوله حقه، هذه الكلمة ثبتت في بعض روايات الحديث من قول النبي صلى الله عليه وسلم ويعرف لعالمنا حقه. Imethubutu hii lafzi katika baadhi ya hadithi zilizothubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. والقاعدة أن المفرد المضاف يفيد العموم. مفرد مضاف يتبقى فائدة يكونية عموم. فقوله حقه معنى مفرد مضاف أي حقوقه، haki zake nyingi, sababu hapa haq ni mudhaf na alha ni mudhaf ilayhi. Wa huququ alalimi adhimatun wa kathira, na haki za mwanawachuoni ni kubwa mno na ni nyingi sana. Haki za mwanawachuoni nyingi. لأن الله عز وجل أكرمه بالعلم والعمل, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala mwanawachuoni amemkirimu kwa kumpa ilmu na amal, atendea kazi ilmu yake. Wa hidayati alkhalqi wan-nushi lahum wa dilalatihim ila alkhair, na kuwaongoza watu biidhnillahi ta'ala kwa yale mafunzo mazuri anayoyafundisha. Na hapa ni hidayatu al-irshad, awaongoza na kuwapa nasaha na kuelekeza katika khairi, wa husni tawjihim, kuelekeza kwa uzuri katika mambo mazuri ya khairi. Fakana lahu haqqun adhimun ala al-umma, ikawa ana haki kubwa juu ya umma. Ingawa leo wengi katika watu hawajui haki hizi, ukiwasikia wanavyozungumza ulama tastaghrib ya. Mimi nashangaa sana, ahlul bid'ah ni watu ambao wakanusha sana haki za wanaovyuoni. Na ukiangalia wewe mchango uliochangiwa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwenye ilmu, waliochanga ni ahlus sunna. Na wewe angalia katika tarikhi utakuta kuwa ulama wa ahlus sunna wamechangia pakubwa sana katika kuelimisha huu umma katika tarikhi. Lakini pamoja na hayo wakanyimwa sana na baadhi ya watu haki zao. Kamwona mwanachuoni wa sunna atajwa wamtusi bila kujali. Chukulia mfano mzuri wa muasir Sheikh Al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi. Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala na mchango mkubwa sana aliofanya katika ilmu al-hadith kwenye asri hii. Pamoja na hayo utakuja kumkuta mtu duni thamani kabisa, lakini amesimama amzungumza Sheikh Al-Albani kwa ubaya kabisa. Alafu huyu huyu pengine khurafi yeye aweza kukaa pale akazungumza kisha akajifanya yualia, asema vijana siku hizi wamekuwa wadharau na wavioni bwana. Na yeye hapo hapo amzungumza Sheikh Al-Albani ama Sheikh Ibn Uthaymeen ama Sheikh Ibn Baz na yote katika maulama muasirina, Sheikh Al-Fauzan, wala hajali. Na hapo hapo ajifanya ajiliza kuwa wanawavyuoni hawapei haki yao, na yeye ndiye mpunjaji mkubwa wa haki za wanawavyuoni, isipokuwa labda akusudia mwanawachuoni mwenye kupiga matwari kikwao, yani labda hivyo. Manake wanao wa maulidi hasa ya wale wanaoita alama, wale hawachanganyikani na watu wengine, ushika wenyewe matwari. Wale mnaona vitambi vikubwa wale ushika wenyewe matwari, wale ambao uketi kwenye ile sehemu ya wale mweupe na maini. Nimeona nafikiri ile clip yule bwana nieleza moja tena, hawa jamaa waonyesha wazi kuenda pale kwa sababu ya mdundo, waita dunda, wenyewe wasema dunda ni ule mkono wa dunda ukirudi dunda. Sema niangalia yule bwana, sema niangalia, nikaona haipandi. Jamaa wali mweupe wapelekwa kule mbele na maini ya kukaanga sijui na nini, mimi kwa sinia moja biriani watoto sita sijui vitoto na ikiwa vitoto toto hapo. Nikajifanya ninapandwa na mashetani. Jamaa akajifanya amepandwa, sio? Na huyu asongea. Sema jamaa akanipisha njia, mimi nasongea tu nikamwagiwa marashi.
Songea tu mpaka kafika pale, asema nikajiziba uso hivi, nikachungulia hivi, nikaona shafika hapa. Nenda utaisikia clip. Yaenezwe clip ya mwenyewe yoeleza yani kile kisa. Nikaona hapa ndipo hapa. Hapa ndo pale kwenye wali mweupe pale na maini. Kwa pale akajifanya ndo anaanguka ile shetani ashatoka. Kisha akiamka sema nishapata safu ya kwanza. Na mambo kusumbuana sumbuana bana na mazagazaga yote hivi hivi, mazagazaga yote mwala nyinyi tu. Jamaa asema wazi wazi yani. Sasa ikiwa hawa ndio maulama wa kusudiwa sijui labda. Lakini wale maulama wa kikweli kuzungumzwa vibaya na nini hawajali wao, hata habari hawana. Mashaallah. Na kuwasingizia uongo. Kwa kusingizia uongo wa jamaa wamefika kingi. Allahu almusta'an. Almuhim ni wajibu kwa Muislamu kujua haki ya mwanachuoni, ampe haki yake sababu ana haki kubwa katika umma. صلى الله أن ينفعنا ما علمنا وأن يزيدنا علما وألا كلنا إلى أنفسنا طرفة عين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.